Bila shaka leo katika pitapita yako mitandaoni utakuwa umekutana na taarifa ya kupoteza moja kati ya mtangazaji maarufu kabisa na mkongwe maarufu kama Dida. Jina lake halisi anaitwa Khadija Shaibu, alizaliwa mwaka 1982 na ana jumla miaka 42. Ameweza kufariki siku hii ya leo. Taarifa zake zimetoka kuanzia majira ya saa 12 za jioni ambapo taarifa hiyo ilitoka. Mwanzoni wakati taarifa zilitoka, watu wakasema, kila mtu akasema amini, mpaka Wasafi wenyewe waposti, na hatimaye Wasafi wenyewe wakathibitisha na wakaposti, Wasafi wakaposti. Sasa watu wakawa wanajiuliza chanzo cha kifo cha Dida nini ambacho kimesababisha mpaka Dida amefariki? Kwa sababu unajua ni tatizo, yani ni kitu ambacho kimetokea ghafla. Ukijaribu kupitia kwa Millard Ayo, taarifa ambayo ameiposti, yeye anasema Dida, anasema mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Dida ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kifo chake kimetokea siku 16. Yaani kifo cha Dida kimetokea siku 16 nyuma toka wafuasi wake washuhudie ukimya wake. Yaani Dida alikuwa yuko hospitali siku 16. Ndio maana hata kwenye kipindi tulikuwa tumuoni, tulikuwa tunamuona yuko Juma Lokole na ule mkaka mwingine, sio? Hata kwenye mitandao ya kijamii mara mwisho tunaona Septemba 19 ndo mwisho wa kuposti, na kwenye posti yake mara ya mwisho kuposti Dida aliposti nyimbo ya kwake Martha Mwaipaja, amenitengeneza huyu baba. Ngoma inaitwa Amenitengeneza huyu baba, moja kati ya ngoma ambayo inashawishi. Dida alikuwa amekaa kwenye gari. Sasa maswali yakawa ni mengi. Mungu amemtengeneza Dida na hatimaye ameweza kufikia hapo, na hatimaye leo hii Mungu ameweza kumchukua Dida, moja kati ya mtangazaji mzuri kweli kweli. Lakini moja kati ya watu ambao waga wanatoa taarifa, namzungumzia Mange Kimambi, kupitia app yake huwa anapata taarifa. Yaani kuna watu ambao wanamletea Mange Kimambi taarifa afu wanamlipa. Sasa Mange Kimambi alikuwa ameipata taarifa hii ya Dida kuanzia tarehe 1 pale kuhusiana na issue ya Dida, ambapo aliandika hivi siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 alivyopata taarifa Mange Kimambi akaandika hivi: Dida anaumwa sana, amelazwa Muhimbili. Anaumwa nini? Nimeambiwa ila sina uhakika, bado anachoumwa, tumuombee apone. Hiyo ilikuwa ni tarehe 1. Kwa hiyo Mange Kimambi akaposti kupitia app yake. Hii app yake inahusiana na mambo ya taarifa zote za ndani, utazipata kwa kupitia app ya Mange Kimambi. Tarehe 2 mwezi wa 10 ambao ndo juzi, kabla ya leo sasa ambao ndo tarehe 4, sio? Akaposti tena kupitia app yake Mange Kimambi akaandika issue ya Dida Shaibu. Dida anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo leo na kahamishwa kwenye oxygen, ni wa kumwombea kwa kweli. Kwa hiyo akaposti Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Insta, aka screenshot afu akaposti, lakini pia kwenye app yake unaipata hii habari. Kwa hiyo taarifa za ndani ni kwamba Dida amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo ambao umeweza kumsumbua. Hii ni kwa mujibu wa Mange Kimambi ambaye anatoa taarifa zile za ndani kabisa. Kwa hiyo Dida amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo ambao ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo ulikuwa unamsumbua ugonjwa, baadaye akahamishwa kwenye oxygen. Hatimaye siku hii ya leo tumeweza kumpoteza kipenzi chetu Dida, moja kati ya watangazaji wazuri sana ambao walikuwa wanasikika kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Moja kati ya watangazaji ambao wamekuja kuwashawishi watangazaji wa kike wengi, mtangazaji nambari 1 Afrika Mashariki Dida. Alikuwa na umaarufu sana, amefanya kazi nzuri. Hakika tutakukumbuka Dida, pumzika kwa amani, japo siku yako ndo imefika, lakini sisi tupo nyuma, tunatangulia Dida. Rest in peace Dida. Poleni sana Wasafi FM. Poleni pia sana kwa ambao wanasikia sauti hii kwa kupoteza moja kati ya mtangazaji nguli kweli kweli ambaye amefariki kwa tatizo la moyo na alikuwa anapumulia oxygen, lakini kwa baadaye Mambo yakawa sio mazuri kwa mujibu wa taarifa ya Mange Kimambi. Kwa hiyo rest in peace Dida, hakika tutakukumbuka tena daima daima daima.